Hello, good afternoon, good afternoon again. This is another evening. I hope you are all doing well. Mi najua kwenyu ni saa 11 ya jioni na hapa kwetu ni saa 10 ya jioni. Bado niko haso, bado niko wera. Yes. So now I just watched hiyo premiere ya Senior David just some few minutes ago, and I decided hata kama niko wera, niseme kakitu, and I think yani namhurumia yes DCI Fred, cause the thing look very, yani nimemtazama huyu officer, sijui anajiita officer what, officer Rangat ama something. Siajiita hata jina ingine, maanake he's not a Kalenjin and wherever name is it is. I'm just trying to see the whole scenario and I really don't understand. How can you lecture someone grown up in front of you? Haumuachi hata aongee cause you are guilty. Nyinyi mwenyewe mnajua nyinyi ni washukiwa. Mnajaribu kumwekea maneno kwa mdomo yake ndio aseme ndio, mimi ndio nilimuua Obanda. Hamumwachi hata aongee, hamumwachi hata ajibu maswali. Yaani hata kuna vitu zingine huwa naangalia mpaka nasema kwani hii dunia inakuwaga aje? Yaani hao watu hata kama walienda shule wanakaa tu mang'ombe, mapunda yani. Yani mnaongea, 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 hata kasuku iko mzuri. Hamuachi mtoto wa watu hata yeye aongee, aseme something. Like ajitetee ama ajibu maswali. Huyu anaongea, huyu anaongea. Alafu wewe ofisa, yeah, don't, sitaki uliza maswali. Mimi ndio ninauliza. Na akijibu kwa sababu hataki aulize maswali, anasema sitaki nini pia hiyo nini. Sasa yani kwani kunaendaga aje? Kwani kuna watu wameown Kenya ama kuna watu wameown dunia ama kuna watu yani wameown some type of offices? Yani najaribu kujiuliza kwani wao hiyo ofisi ni yao? Hawajui Mungu anaweza badilisha mambo. Mungu anaweza badilisha mambo mpaka washangae. Yani awabadilishe kwa hiyo ofisi. Waende mpaka wenyewe wajiulizage tulitokaga aje kwa hiyo ofisi. Unajua Mungu wakati mwingine akitaka kukuinua, wakati mambo mazuri inataka kukuja, wakati jambo mzuri linataka kutokea kwa maisha yako, kuna vile mambo zinataka kutani crazy. Kuna vile kila kitu kinaanza kukaa kama kimegoroka, ni kama shetani ndio ametokereshea sijui wapi kwa shetani. Yani kila kitu inakuwaga ni kama yani everything turn crazy. You know what? Na hiyo ni wakati Mungu anataka kukuinua. So mimi always I will keep on encouraging our tireless general, because what I know and I believe is there is light after the tunnel. Najua Kenya hatuna tunnel nyingi kama hapa nini mahali naishi kuna tunnel nyingi, hata ingine unaweza ukaenda kama 4 minutes haujatokereshea, na kuna kuwaga na giza sana. Na ukiwa wewe ni mtu ambao umejawa na phobia, kuna vile unafikiriaga hey, na hii nini tunnel, hii tunnel ikianguka ama izibie kule mbele nitatokelezea wapi? Na uko ndani ya tunnel, chini ni msituni na juu ni msituni, na wakati mwingine unaweza ukapita tana, chini ni maji ama juu ni maji na chini ni chini. I don't know if you understand. So wakati unapita mahali kama hapo hivyo unaenda ukifikiria, nitatokelezea saa ngapi? Maybe kunaweza hii kitana kinaweza kianguka, hii kitana kinaweza kufungika pale, hii kitana kinaweza kuwa kinaungua. Now that is what now DCI Frederick is going through right now. Like now akona hawa maadui wawili wako mbele yake.
Na hao maadui wawili, they are trying to lecture him like a small child. Like a small child. Yani wanamlecture hata kama DCI Frederick ni bibi yao. Hakuna wakati hata bibi yako unaweza msomea hivyo. Unakaa hapo hivyo, yani ni kama, yani wanakaa tu kama watu wajinga. And then they say yeye ndio mjinga, DCI ndio mjinga. You know these people, they play a lot with the people's psychology. And saa zingine mimi huwa sielewi kabisa. Na polisi wa Kenya ama polisi wa kwetu Afrika, saa zingine ukiwaangalia hivi hata wakiongea, wengine ni kama hawakuagi na ile nini second thought, what are they talking about? Can you imagine I have listened for those 30 minute ama hiyo 26 minute, I didn't understand them. I didn't understand anything very, very educative he was talking about. Only arguing and trying to put the word in DCI Frederick mouth so that he can confess, like ni mimi nilimuua and ni mimi nilifanya. And for DCI Frederick, I think you could go just straight to the point. Waambie kuna messages zilionekana you were planning to kill me. Saa zingine kuwa tu mogoroki. If ukipatana na magoroki and they are just doing the way they want to do, kuwa kama hao ndio mfanane. Saa zingine kuwa kama hao ndio mfanane. You know? Kwa sababu sasa saa hizi ukiangalia huyu mtu anajiita OCS gaidi huyu ndio nini OCS wa magaidi ama mkubwa wa magaidi ambaye anawagaidi ndio waende wakaue huko wamletee pesa za damu. But let me tell you guys, hey, the thunder that will storm you guys are still doing somersault. Nyinyi ninawaambia, yani hiyo thunder itakuja itawadhandora. Kwa hiyo nini ofisi mnalingia hiyo? Ile thunder itawadhandora nyinyi. Mutaitana mbinguni, hamutaiona. Mutaitana duniani, hamutaiona. Mutaita wakuwa comfort, hamutawaona. Because you can't treat grown up people like that. You can't treat like lecturing someone like that at a class. Hata class nyinyi wasomi. Mwalimu hawezi akakuja tu anakulecture tu hivi. Yeah, no. Huyo OCS ni kama hata hiyo kiti alipata. I think hiyo kiti hata alipata na uchawi. Hiyo kiti hakupata kwa hiari ya Mungu. Amepata hiyo kiti na uchawi. Manake kiti kama hiyo haikaliwi na watu ambao hawana akili. Manake mtu ukimwangalia anakaa pundamilia. Yaani hana akili kabisa. Anauliza maswali hasina mguu. Anajibu majibu hayana mguu. Yeye anajua exactly what they did to Obanda. Anajua exactly wao ndio walimuua. Lakini wanataka kubadilisha hiyo story ikuwe ya huyu ndio wamfunge, ndio waweze kutoa Bravo, ndio Bravo aendelee kuwaletea mali. Lakini wakati wenyu umeisha. Hiyo ofisi inaweza badilika na ikuwe ya DCI Fred. Yeye aitagwe OCS na nyinyi muitagwe raia. Mambo inaweza badilika, msicheze na Mungu. Madhabahu, mimi naogopa madhabahu. Ile nini dhabihu ambayo ilipandwa ni dhabihu ambaye iko kamili, iko clean. Ile dhabihu ambayo ilipandwa si dhabihu tu ya kuchezewa just like that. And mkitaka kujua hata hiyo dhabihu ilifanya kazi, mliona Senior David vile alikuwa anategemewa, anaonyeshwa bunduki all that time, na wakati wa mwisho aliponyoka na akaenda. Then wakati anaondoka wakakuta nani naye huyu naye akaondoka na Elvis. Wakati anaondoka na Elvis, naye ndio huyo Kemonda, our president. Ndolo wakakutana na wao. Ndolo akaona mahali walienda. Angalia God, mjue dhabihu inafanya kazi. Ebu angalia now where they are. Saizi they are going to tense, they are going to be defeated by the power of God. If you believe, say amen with me, because I know kuna ushindi na tumekuwa na ushindi wakati wote. So hapa hivi hakuna kitu ambayo itatushinda. So we are still the winner, we are still going to win, we are still going to conquer in the name of Jesus. This is Fred, our tireless general. We love you. Don't.